Ndicho nilichobakwa. Nilibakwa na watu watano.
Ulibakwa na watu watano?
Watu watano.
Ilikuwaje?
Hivi niko mtandaoni hivi. Bwana kanitongoza, kaniambia niko Temeke. Mimi niko Temeke njoo. Baada ya mimi kusema niende, nikawa nimeenda. Kanitumia nauli kabisa. Baada ya kwenda mimi nimefika hadi kule kwake, nikawa nimemkuta yeye mwenyewe sebreni. Sijajua chumbani kama kuna watu wengine.
Temeke.
Baada ya kwenda huko mimi yule kaka amenifanya. Kunifanya kaniambia usiondoke, nisubiri. Kaenda nje kununulia mimi chakula. Nikawa nimekula. Sasa mimi sijui kama kuna watu wengine wanne ndani. Baada ya kurudi hapo naona anatuma message na shangaa watu wamefungua mlango na kunifanya mimi kitendo kibaya cha ukatili.
Huyo bwana kwanza mpaka unaenda kwake, mlikubaliana anakulipa kiasi gani?
20,000.
Okay. Na ndo ukasafiri. Ina maana yake hiyo ni
Alinitumia nauli, sikutoa pesa yangu, alinitumia nauli 5,000 alinitumia.
Ulikutana naye mtandaoni?
Mtandaoni tu. Kwani mbona wasingi hapa mtandaoni anatongoza na mabwana hapa? Kwa hiyo alinitukana, aliniona mimi mtandaoni akanitongoza.
Okay. Baada ya kuingia hivyo vidume vingine?
Ndio hivyo nika sasa nitakuwa na jinsi gani? Wewe unaweza kukutana na watu saba ukaweza au watano. Unaweza kuwaweza hapo peke yako. Alafu kwa unajua. Kwa hiyo mimi nikawa sina jinsi, nikabidi tuwe hivyo. Niumie nisiumie, nikasema leo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, siku ya kufa ndo leo. Kwa nimeingia chuo cha kike. Kwa hiyo inabidi leo ndo leo, msema kesho muongo. Kwa hiyo mimi nikabidi tu kile kitendo kipite, nikavumilia tu, ni kawaida kwa mtu kukutana na matatizo kama hayo.
Hiyo ndio ilikuwa tukio kubwa.
Katika maisha yangu, na sitakuja kusahau na sitakuja kuitwa na bwana mtandaoni tena na tena.
Ulirudi vipi sasa pale ama ulihimili vipi pale?
Nilihimili tu hivyo kwa kujikaza. Nilikuwa naumia sana humu hapa maeneo ya tumboni kwenye kitovu, kitovu kwa kinaniuma sana. Yaani kuna kitu kinapita au mtu kachukua kiberiti kaniwasha kwenye kitovu. Na mimi kurudi kule nimerudi kwa miguu.
Kwa hiyo 20,000 yenyewe hujapewa?
Napewaje hela? Nimebakwa afu napewaje hela tena? Yaani kwanza nimefukuzwa, pili nimepigwa, tatu nimwambia ukikanyaga hapa tutachokufanya nitachinjwa. Na watu kiwaona mmoja hapa na alama, mara hapa mwingine sikafanyaje, mara huyu sikaunguzwa na sigara hapa. Wewe unaweza kurudi tena? Au za polisi gani anaweza kukusikiliza jinsia hii? Sijui nimebakwa, sijui nimefanyaje. Polisi aache kufuatilia mambo ya serikali.